Naam, baada ya sakata la Feisal Salum Fei Toto dhidi ya klabu yake ya Yanga hii leo kusikilizwa, na kinachosubiriwa sasa hivi ni maamuzi ya kamati baada ya kusikiliza pande zote mbili, pande ya mchezaji na pande ya klabu. Sasa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na sio mwingine hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, hii leo baada ya sakata hilo ameposti video fupi ambayo ikionyesha akifanya tukio la kula ugali na sukari. Sasa inasadikika mama Feisal anasema kuwa mwanae alikuwa ananyanyaswa sana, anateswa sana wakati yupo Yanga na alikuwa anakula ugali na sukari. Sasa Haji Manara naye ameonyesha kiclip kifupi,
Salamu alaikum jamani. Leo nimeamua kutest ugali na sukari. Wenyewe Waunguja wanaita ugari. Ugali na sukari. Tuone inakuwaje. Kwa hiyo napiga hapa kitonge, napiga na sugar. Tuone itakuwaje. Bismillahirrahmanirrahim. Kumbe mtamu aisee. Kumbe Fei alikuwa na faidi ugali na sukari. Watu wa Yanga mnalisha watu ugali na sukari kweli? Mimi kwanza inawezekana labda nakusudia sukari guru, lakini ugali na sukari Fei ulienjoy maisha, ugali na sukari ndio leo nakula. Haya. Kwa hiyo rais wa Yanga kweli Hersi, ulikuwa unamlisha mtu ugali na sukari, wewe mwenyewe unajipigilia mabiriani unamlisha ugali na sukari. Na nasikia eti mwenyewe ukifika kambini bwana Hersi unamwambia kwa sababu yeye ni Mzanzibari akupikie chapati. Kweli Hersi unafanya hivyo? Allahu akbar. Haya, watu malize kula.
na baada ya hapo akasindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: acha tu nicheke, lakini kuna kamba nyingine zimezidi aise. Siku sukari ikiadimika lilishwa ugali na chumvi. Halafu nasikia alikuwa analazimishwa kufua nguo za wachezaji wote kambini hadi za makocha. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara kuhusiana na sakata la mchezaji wa Yanga Feisal Salum dhidi ya klabu yake. Kisha mimi nitapita nayo katika next video. Nikumbushe tu usahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update, lakini unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook tunatumia @onemaxtz. Bye bye.